Mimi siri yangu kubwa, sifa yangu kubwa nyingine ukitoa kuwa mwimbaji ni mtunzi, lakini pia ni producer na niko na studio na nimeshafanya collab nyingi sana na wanawake hususan East Africa kama kina Vanessa na watu wengine mbalimbali, alafu zuri kina Nandy. Lakini kwa hii collab ambayo nimefanya, ukizingatia pia ni kwa mpaka wa nje ya nchi kidogo, na sisi Burundi na Tanzania ni karibu, ni majirani, sisi ni marafiki. Lakini nathubutu kusema nimefanya nyimbo hii na mwanamama Natacha kwa muda mfupi ilikuwa, lakini ni nyimbo ambayo ina kiwango cha hali ya juu. Ame play part kubwa. Sidhani kama kuna collab yangu nzuri ambayo nimekufanya kwa East Africa kubwa kama mimi na Natacha. Kwa hiyo ninaamini, na ndio maana unaona mimi na timu yangu na management tumefunga safari kumfuata Natacha hapa. Kwa sababu what I believe, tunaamini tumefanya kitu kizuri. Na mimi sifa yangu kubwa ni mwanamuziki, mtunzi, lakini songwriter pia vile vile, lakini mhariri wa muziki. Kwa ukiona nimefunga safari kutoka zangu Tanzania na management yangu, nimembeba director na watu kuja kumfuata Natacha, maanake we believing we did the best. Kitu tumefanya ni kizuri, Natacha ameplay part nzuri, lakini pia kwa Tanzania ni msanii pekee ambaye wa Burundi kwa sasa hivi kwa Tanzania anafanya vizuri sana, hususan kwa wanawake na kwa ujumla pia. Kwa ndio maana sisi kama nilivyokuambia tunahitaji network, tunahitaji mwamvuli wa muziki kukuza kwa East Africa, tunahitaji kutanua mipaka. Kwa hiyo tunaona ni mtu mzuri, lakini tunaamini ni nyimbo nzuri na ni collab nzuri. Kwa kweli sitaki kueleza, ndio maana tuko hapa kwa sababu ya ziara kufanya video, kukamilisha some interviews na mambo mengine madogo madogo na ziara za hapa na pale na kuangalia namna gani tunaweza tukapush nyimbo, lakini ni one of the big song kwa mwaka 2019, collab yangu ya kike kwa mimi na Natacha. Yeah. Nikiangalia maendeleo yake kwa kesho Natacha ni kubwa. Na natamani muone kwa nguvu ya Natacha kwa msanii wa Burundi kwa sasa hivi. Kwa sisi wa Tanzania tumekuwa wagumu kidogo kupokea, lakini kwa Natacha imekuwa rahisi. Kwa sababu kwanza ana speed nzuri, lakini cha pili anapenya kwenye kuandika muziki wa kisasa. Anafanya bongo flavor kwa sisi tunaita Tanzania, kwa Burundi tunaita Buja flavor. Kwa hiyo kwa kwetu sasa hivi Buja flavor inapata nafasi hapa. Natacha anafanya vizuri sana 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 sana. Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ukiniambia nikwambie maendeleo ya Natacha kwa mbeleni, kinachotokea Mwenyezi Mungu ndiye anakiona. Kama Barnaba amefika hapa leo, maana yake Natacha anazidi kuchanja mbuga. So we believing we did the best and everything is going to be okay. Yeah. She's very charming. Cha kwanza, sifa tatu ambazo hiyo hata msafiri ukimuuliza atakwambia she's very charming. Lakini ni mpambanaji kweli kweli, mtafutaji. Si msanii mwenye maringo. Of course yeye kwa career Burundi ana nguvu na mimi kwa Tanzania niko na nguvu, lakini hata alivyokuja kwa Tanzania tulivyomapproach mimi na management yangu kumuomba ajoin kwenye collab akuleta vipingamizi, ilikuwa ni rahisi, ni kukubali, ndio tulimueleza nia yetu. Kwa hiyo sifa pili ni very charming, lakini ni mtu ambaye hana maringo. Sifa ya tatu ni mwimbaji wa kike ambaye anajiamini sana. Natacha anajiamini sana, anajiamini kweli kweli. Yaani mimi nathubutu kumuita Simba mwanamke wa Burundi. Yeah, sijaja na kitu kingine. Tumekuja kwenye mazungumzo ya kibiashara mimi na management yangu juu ya Natacha, na tumekuja sana sana kwa ajili ya video tu. Ziara yetu ni video, kumfuata Natacha hapa kushoot hii video kwa sababu wimbo ndo unatoka. After hapa huu wimbo tukishashoot, mimi niko na project nyingi zinaendelea, lakini hii nyimbo inabidi itoke haraka iwezekanavyo. Na tulishindwa kuitoa, ilibidi itoke tangu last month. Lakini kwa sababu ya video na kama unavyojua kuwa kuna Ramadhani, tulipisha mwezi kidogo kwa sababu ya mfungo. Lakini mambo mengine ya kibiashara, kuzungumza, kujaribu kuzungumza na Natacha, tunataka kuangalia pia tunaweza tukafanya festival hapa kama msafiri ambavyo atakwambia vizuri baadaye. Tuna mpango wa kufanya festival, lakini pia mwenyeji wetu atakuwa ni Natacha. So ndio maana tunachukua mwamvuli wa hii collab ifungue milango. Of course everybody knows Barnaba, lakini tunaamini tukipata mwenyeji kama Natacha na tumempata, ndio maana tuko hapa. Kwa maana yake mwamvuli utakuwa ni mkubwa zaidi, media za Burundi zikishirikiana kumnadi Barnaba na Natacha, hata hiyo festival na hiyo show tunataka kufanya itakuja kuwa kubwa. Kwa maana yake tutarudi tena kwa show na and everything it's going to be okay. Show itakuwa epic sana. Management yangu iko kwenye maongezi na kwenye mazungumzo sasa hivi na Natacha. Kwa hiyo hata kitokea msanii mwingine wa Burundi anahitaji kumuona Barnaba, so that means maana yake lazima itapita kwa Natacha, afu ndio ije kwa management yangu, ndo kisha management yangu itafanya uamuzi. Lakini pia si mbaya kama mtu atafanya uamuzi wake kumtafuta management yangu directly, sio mbaya. Tunaangalia tu wawe benefit, na kwa sababu sisi tuko kwenye namna ya kuparticipate. Mimi ni msanii ambaye natimiza like 18 years, miaka 18 sasa kwenye game. Sifa yangu kubwa pia ni kunyanyua wale wengine ambao wasiojiweza. Kwa hiyo inategemea what we benefit and what we communicate. Umenifuata kwa njia ipi na nitakusaidia kwa njia ipi. Haijalishi. Cha msingi ni kufuata strategic tu, kwa sababu pia hakuna kitu rahisi, kwa sababu tu jamaa yupo naona kuna misingi, kuna mipaka. Na kama mipaka na misingi na vigezo vyako vinatosheleza, tunakusupport na tunakusaidia.